Uhali gani mtazamaji wa News Update Media, ni wasaa wa habari za kimataifa. Ninayekuletea taarifa hizi si mwingine ni mimi Asha Mhina. Moja kwa moja tuelekee nchini Kongo. Hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imeendelea kuzorota katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita licha ya kutuliwa mapigano kati ya kundi la waasi la vuguvugu la Machi 23 maarufu kama M23 na vikosi vya serikali katika jimbo la Kivu Kaskazini. Hayo yamesemwa na Bi Martha Pobee, msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya Afrika, ambaye ameongeza kuwa ingawa hadi hivi sasa usitishaji wa mapigano kati ya kundi la waasi la M23 na vikosi vya serikali umeleta baadhi ya mafanikio, lakini usalama unaendelea kuzorota katika maeneo hayo. Amesema zoezi la kuondoka kwa waasi wa M23 katika maeneo wanayoyateka na kuyakalia kwa mabavu linakwenda kwa kasi ya kinyonga na kuna ucheleweshaji wa makusudi unaofanyika kwa malengo ya kisiasa. Aidha, ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba waasi wa M23 bado wanadhibiti sehemu kubwa ya maeneo ya Masisi na Rutshuru pamoja na njia ya usafiri wa watu na bidhaa katika maeneo hayo. Amesema hofu nyingine imejitokeza hivi sasa baada ya waasi wa M23 kuanza kujipanga upya katika wiki za hivi karibuni na kuzua hofu kwamba mapigano yanaweza kuzuka tena wakati wowote ule, na kuongeza kuwa M23 inaendelea kusababisha ukosefu wa usalama na kwa mujibu wa taarifa imeripotiwa kuwa wameua takriban raia 47 kwenye eneo la Kivu Kaskazini katika kipindi cha hivi karibuni. Sambamba na hilo, Bi Martha Pobee amepongeza juhudi zinazoendelea za viongozi wa nchi za ukanda huo za kuzishawishi pande husika kutekeleza maamuzi ya ramani ya njia yaliyofikiwa mjini Luanda na Nairobi, akisisitiza kuwa kikosi cha Umoja wa Mataifa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kinachojulikana kwa jina la MONUSCO kitaendelea kuisaidia serikali ya Kongo katika juhudi za kurejesha usalama kwenye maeneo hayo. Tukisalia hapa hapa barani Afrika, nchi ya Gabon inatarajiwa kuandaa uchaguzi wake wa urais pamoja na ule wa wabunge tarehe 26 ya mwezi Agosti wa mwaka 2023 kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa serikali katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Rais Ali Bongo Ondimba hajasema iwapo atawania katika uchaguzi huo, japokuwa kuna asilimia kubwa ya uwezekano wa kutangaza kugombea tena. Chama chake chenye nguvu cha Gabon Democratic Party PDG kina wabunge wengi wenye nguvu katika mabunge yote mawili na kinashinikiza rais atangaze kuwa atawania tena. Ikumbukwe kuwa mnamo 2009 Bongo mwenye umri wa miaka 64 alichukua hatamu kutoka kwa baba yake Omar Bongo Ondimba, mtawala wa nchi hiyo yenye utajiri wa mafuta kwa kipindi cha miaka 41. Alitangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2016, uchaguzi ambao ulikuwa na ushindani mkubwa, ambapo alimshinda mpinzani wake wa karibu Jean Ping kwa kura 5500. Jean Ping alidai uchaguzi huo uligubikwa na udanganyifu na hukufanywa kwa uwazi. Bongo alipatwa na ugonjwa wa kiharusi mwaka 2018, hali iliyomlazimu kujiondoa kwenye ulingo wa kisiasa akipokea matibabu, hali ambayo upinzani ulihoji uwezo wake wa kuongoza nchi. Familia ya Bongo imeongoza taifa hilo kwa kipindi cha miaka 55, hatua ambayo imekashifiwa na wapinzani. Licha ya upinzani kukashifu uongozi wa Bongo, umeshindwa kukabiliana kuhusu uteuzi wa mgombea mmoja kuwania urais, ambapo wagombea 15 wa upinzani wametangaza nia yao ya kugombea. Mwezi Aprili, bunge nchini Gabon lilipiga kura kutekeleza mageuzi kwenye katiba kupunguza muhula wa rais kuongoza kutoka miaka 7 hadi miaka 5. Na tuelekee huko London. Serikali ya Uingereza ya kiconservative ya Waziri Mkuu Rishi Sunak inataka kuwapeleka maelfu ya wahamiaji zaidi ya kilomita 6400 kwenda Rwanda kama sehemu ya makubaliano ya nchi hiyo ya Afrika ya Kati yaliyofikiwa mwaka jana. Mpango huo wa Uingereza wa kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda utagharimu paundi 169,000 sawa na dola za Kimarekani 215,035 kwa kila mtu, kulingana na tathmini ya kwanza ya serikali ya ahadi yenye umuhimu mkubwa ya kukabiliana na idadi kubwa ya watu wanaowasili nchini humo katika boti ndogo. Serikali inaona mpango huo kama ni muhimu kwa kuwazuia wanaotafuta hifadhi wanaowasili katika boti ndogo kutoka Ufaransa. Aidha, waziri mkuu huyo ameifanya hii kuwa moja ya vipaumbele vyake vitano Huku kukiwa na shinikizo kutoka kwa baadhi ya wabunge wake wa Conservative na umma kutatua swala hilo, na chama chake kiko nyuma sana ya chama kikuu cha upinzani cha Leba katika kura za maoni kabla ya uchaguzi wa kitaifa unaotarajiwa kufanyika mwaka ujao. Katika tathmini ya athari za kiuchumi iliyochapishwa siku ya Jumatatu, serikali imesema gharama ya kumsafirisha kila mtu kwenda Rwanda itajumuisha wastani wa malipo ya paundi 105,000 kwa Rwanda kwa ajili ya kumpokea kila mtafuta hifadhi, paundi 22,000 kwa safari ya ndege na msindikizaji, na paundi 18,000 kwa ajili ya utaratibu na gharama nyingine za kisheria. Wakati hayo yanajiri, naye waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Suella Braverman amesema gharama hizi lazima zizingatiwe pamoja na athari za kuzuia wengine kujaribu kufika Uingereza na ongezeko la gharama za wanaotafuta hifadhi ya makazi. Mtazamaji wa News Update Media, asante kwa kufuatilia taarifa hizi kutoka mataifa mbalimbali.